بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. صدق الله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Ndugu zangu mashekhe, waumini wake kwa waume, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni katika siku muhimu sana miongoni mwa siku za kihistoria katika historia ya Waislamu, na ambapo bado tunaishi katika madrasa ya Ashura, madrasa ya Karbala, madrasa ya familia ya Bwana Mtume, na ambayo chemchemi yake haikauki, mafunzo yake hayakauki. Tuna mengi ya kujifunza siku hata siku katika madrasa hii, na lengo miongoni mwa malengo ya kuhuisha siku kama hizi ni ili tuendelee sisi kunywa katika chemchemi ya maarifa ya siku hizi. Mwanadamu anaposhindwa kuwa ni mwanafunzi wa historia, na aibu zaidi anaposhindwa kuwa ni mwanafunzi wa historia yake mwenyewe, basi mwanadamu yule hawezi kukua. Nchi zetu na jamii zetu zinakuwa kutokana na kuwa ni mwanafunzi wazuri wa historia yao. Na mengi katika mambo ambayo yamegunduliwa na wazazi wetu, si katika vyakula wala madawa wala mengine, ni kwa sababu ya tajriba, uzoefu, na uzoefu ni matokeo ya historia. Tuko hapa kukunja miguu, kufungua mioyo yetu na masikio yetu ili tujifunze mengi katika mambo ambayo hatuwezi kuyadhibiti miongoni mwa mafunzo yanayotokana na madrasa hii. Sawasawa ni katika kumjua mwanamke ambaye ni shupavu na ambaye ana mchango mkubwa katika kulijenga jambo la kijamii, au kufahamu haki za mwanadamu katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, haki zake katika kuwa anahitajia mahitajio ya msingi kama vile maji ambayo ni uhai wa mwanadamu. Tunaweza kujifunza katika madrasa hii. Sawasawa ni kufahamu namna ya mtu kuamiliana na adui yake kutoka katika marhala ya kufanya uadilifu kama tulivyoona jana, kufanya insaf, akaenda mbele zaidi akafanya ihsan. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Tuna mengi ya kujifunza katika madrasa hii. Sawa sawa ni katika kudhibiti na kujali muda wa swala, kuhakikisha kwamba mwanadamu Muislamu hapitwi na swala hata kama akiwa katika dharura, na hakuna dharura kubwa kama dharura ya vita. Lakini mwanadamu Muislamu anatakiwa adhibiti na kujali ule muda wake wa swala. Sawa sawa katika kuwafahamu mayatima na namna ya kuamiliana nao, au kuwafahamu mateka, au kuzungumzia sitara, sitara ambayo iliondoshwa kwa nyumba ya Mtume, na namna ambavyo Bibi Zainab alipambana kuona mbadala wa sitara katika dharura ile. Hakwenda tu kwa sababu yuko katika dharura kwamba amuone atakayemuona, lakini ana udhuru, na mengine mengi ambayo hatuwezi kuyadhibiti katika madrasa hii na chemchemu ya ilmu na maarifa ya Ahlul Bait. Ndugu zangu, kama ambavyo tumeashiria katika mada yetu, ikiwa leo tunaendelea na mada yetu kama siku ya tano, na tunazungumza kuhusu uadilifu baina ya Uislamu na Umagharibi, lakini mafunzo haya tunayatoa katika madrasa ya Karbala. Katika darasa yetu ya jana tuliona uhusiano baina ya uadilifu na insaf, na tukaeleza insafu maana yake nini na mifano mingi tuliyoitoa katika mazungumzo yetu ya jana. Lakini napenda kuwakumbusheni kwamba tulianza kuzungumza uhusiano baina ya uadilifu na usawa, al-adlu wat-tasawi, na tukaelezea usawa ni nini, na tukasema kwa mukhtasar kwamba wajibu unapokuwa tofauti, haki haziwezi kuwa tofauti, lakini vile ambavyo vinatofautiana haviwezi vikapewa haki sawa. Na Mungu namna anapokemea wale wanaofanya vitu vinavyotofautiana kuwa sawa, ikiwemo aya inayosema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina ya'lamun. Lakini tukavuka katika marhala hayo jana, tukajifunza kuhusu insaf, na neno hili la insaf, nisfu, lina play role gani katika dhana ya uadilifu? Insafu katika Karbala tunaiona wapi? Tulitoa mifano ya kutosha, lakini ahadi yetu ni kwamba tutaona sasa uhusiano baina ya uadilifu na almizan, kama ambavyo fursa ikitupa nafasi tutajifunza al-adlu wal-haqq, al-adlu wal-hurriya, kwa sababu haya maneno na misamiati hiyo ndio nguzo zinazojenga dhana ya uadilifu. Sasa almizanu ni neno linalofahamika kwa Mswahili, maana yake ni mizani. Wengine wamezoea kusema mezani, lakini ni mizani. Wengine wanadhani kwamba mizani ni wingi, kwa hiyo wanasema mzani, mizani, lakini mizani ni hiyo hiyo, moja na nyingi ni mizani. Na ukisema mizani kwa Kiswahili ni chombo kinachotumika kupima vitu. Tusikilizane, Kiswahili maana ya kwanza ni neno linalotumika kupima vitu. Pigeni mstari, sio kupima mambo, kupima vitu. Na mizani lengo lake ni nini? Lengo la mizani ni kuleta uadilifu. Ndio maana leo hii hata katika nchi zetu zile mizani zenyewe serikali zetu na kilo zina vipimo vya kupima uhalali wake, usahihi wake. Wewe kama unafanya biashara, hupita wale wakahakikisha kwamba kilo yako iko sawa sawa, Na maana hii imetajwa ndani ya Qur'ani sana, na kila mtume katika mitume ya Mwenyezi Mungu alikuwa na majukumu ya kuijenga jamii. Kwa mfano Nabiullah Shuaib alayhi salam, katika jamii aliyokwenda katika Madian, nchi ya Madian, tatizo kubwa lilikuwa ni kupunja katika vipimo, na ndio maana aya nyingi utaona Nabii Shuaib anawaambia watu wake, auful kaila wal mizan, timizeni kilo mnazopima na mizani, msipunje. Na nyote mnafahamu makemeo ya Mwenyezi Mungu, wailun lilmutaffifin, ole wao wale wanaopunja katika vipimo. Kwa hii maana iko wazi, na lau kama swali likiulizwa kwa nini tutimize vipimo, majibu ni kwamba ili uadilifu upatikane. Kwa yule anahudhuria darasa yetu ya jana, ili insaf iwepo, kwa sababu kipimo hata kama ni kilo, kuna kilo chuma alafu kuna kilo mchele. Kwa hiyo ni insafu. Ndio yale tulosoma jana, nusfi na nusfi, hiyo ni insafu. Na insafu maana yake ni kuhakikisha nusu ya kwako na nusu ya mwenzi wako. Unapata kilo kamili umeichukua, lakini hiyo kilo kamili imepimwa kwa kilo nyingine kamili. Kwa hiyo uadilifu unapatikana pale. Sasa hii maana ya kilo, ya uzani, kila mmoja katika sisi anafahamu, na lengo ni kuleta insafu, kuleta uadilifu. Lakini nataka tuelewane jambo moja, kwamba ukisoma Qur'ani, na hili lilikuwa ni lengo la Mtume, kajitahidi Bwana Mtume sana kuwafundisha Waislamu na walimwengu kwamba hivi vitu vyenye maana ya vitu vinavyoonekana, Waingereza wanasema tangible, unaweza ukavigusa, unaweza ukaviona kwa macho. Kwa mfano mizani unaweza ukaiona, sio? Kilo unaweza ukaiona. Ili hizi mafahimu maadia, dhana za vitu ambavyo ni vya kimaada, naomba tuelewane sana, vitu vya kimaada ambavyo vinashikika, vinaonekana. Mungu anataka kutuambia kuna vilivyokuwa nyuma yake vya kimaana, sio vya kimaada. Navyo ni muhimu, sio navyo ni muhimu, bali hivyo ni muhimu zaidi. Nataka tuweke jukwaa hapa la kwenda huko tunapokwenda sasa hivi. Labda tutoe mfano. Ukisoma katika sura Al-Baqara, Mwenyezi Mungu anasema watazawwadu fa inna khaira zadi attaqwa. Aya hii katika sura Al-Baqara ilishuka kwa Waislamu hasa wa Yemen, ambao walikuwa wakienda hija hawachukui masurufi. Masurufi ni ile akiba ima ya chakula au ya fedha, kwamba ukihitajia safarini utumie. Kiswahili inaitwa masurufi. Hawachukui kwa sababu wanasema tumetawakali kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa kuwa zamani watu mahujaji walikuwa wanakirimiwa, ukifika mahala ukashuka, nani unapokelewa? Mimi ni alhaji nakwenda kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, unapokelewa, unakirimiwa, kama ambavyo ilikuwa wazee wetu huku kwetu. Kuna baadhi ya vijiji vya Waislamu mpaka sasa hivi athari hiyo ipo, kwamba mtu mwezi wa Ramadhani yuko kijijini anatembea, akifika mahala pameadhiniwa, kuna nyumba za Waislamu atafutari tu, tena watamng'ang'ania kwa sababu wanaona ni baraka. Na huku mjini tunapojiona tumeendelea, mambo haya hayapo. Mtu anakuambia karibu, huku amenyanyua mkono, amezuia mlango, karibu bwana, yaani karibu kazuia mlango pia kwa mkono, yaani anakupa, anakuambia karibu, bakia wakati uko mfukoni. Sasa hawa watu wa Yemen walikuwa hawaendi na masurufi. Mwenyezi Mungu akalikemea hilo, akasema watazawadu, na chukueni masurufi. Hilo ishaeleweka. Chukueni masurufi, chukua vyakula vya ziada, chukua pesa.
Lakini Mungu akatupa mafumu ya kimaana, sio ya kimada tu. Akasema fa inna khaira zadi attaqwa, na masurufi bora ya mtu kuyabeba safarini ni ucha Mungu. Haya, kumbe ucha Mungu nao ni masurufu. Kwa tumeeleza masurufu ya aina mbili, masurufu unayoyajua na masurufu mengine ambayo ni ucha Mungu, huwezi kuyaona, huwezi kuyashika. Mungu anataka tuelewe kwamba kuna maana za kimada na za kimaana. Tuko pamoja? Labda tutoe mfano mwingine. Wakati ambapo tunafahamu sisi kwamba sadaka ni kutoa kitu chenye thamani ukampa mtu, sio? Umetoa pesa ukampa mtu, umetoa nguo ukampa mtu, umetoa chakula ukampa mtu, kitu kinachoonekana kinashikika, sio? Qur'ani inatufundisha kwamba la, kuna vitu vingine ni sadaka lakini havishikiki, havionekani, sio vitu vya kimada, ni vya kimaana. Kwa mfano, neno zuri, mtu akimwambia mwenzake maneno mazuri ametoa sadaka. Sasa haya ni mafuhumu mpya, sio? Alkalimatu tayyiba sadaqa, neno zuri nalo sadaka, bali sadaka kubwa. Mungu akasema, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis samai. Inatosha hapo? La. Anasema Mungu kwamba amepiga mfano wa maneno mazuri ni sawasawa na mti mzuri, mti mzuri mzuri kabisa, ambao mizizi yake imeanzia ardhini, lakini matawi yake yamekwenda angani. Samani ni angani hapa, sio kilugha hapa tu ni samaa tayari. Umeona, min sama yasma, kwenda angani. Sasa Mungu anasema tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, huo mti unatoa matunda yake kila mara kwa idhini ya Mola wake, sio biidhni la rabbiha, kwa sababu ndo anafanya ukue. Nataka tuelewane vizuri kwamba maana yake ni kwamba mti ukipandwa ukawa mti mzuri ukatoa matawi ya kutosha na matunda, maana yake ni kwamba watu wananufaika, wanakula, wanapata afya, maisha yanaendelea. Lakini Mungu anasema kwamba neno zuri ni sawa sana huo mti, kwamba neno lile linakuwa thabiti imara, alafu linasambaa lenyewe, likisambaa linatoa matunda. Matunda yake ni kuifanya jamii ineemeke, ishi vizuri kwa neno zuri. Hiyo mifano unaona namna gani Mungu anataka tuelewe zile mafahimu maadia tuziunganishe na mafahimu maanawia, na hizi maanawia ndio muhimu zaidi, kwa sababu kuna wakati neno baya linabatilisha sadaka ya kimaana uliyotoa. Ndio Mungu akasema la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, utaibatilisha sadaka kwa kule kujitapa na kusema sema ovyo. Mimi ndo nimsaidia bwana, mtu mwenyewe hana chochote bwana, mtu mwenyewe kama sio mimi asingeweza kuishi. Ile sadaka ya kimada inapotea kwa sababu ya kukosa sadaka ya kimaana, kuonyesha kwamba mafahimu maanawia zina nguvu zaidi kuliko maadia. Kwa wale wanaosoma hadithi, kuna hadithi ya Mtume, yaani uwanja huu ni mpana, hata tungeamua majalisi zote zio katika hili hatumalizi. Huu wa mafahimu za kimaana, lakini tunataka kutoa mifano tu, kwa sababu Mtume wakati fulani aliwaambia masahaba, mnamjua mtu mwenye nguvu ni nani? Mtu masha Allah anaiweza mieleka. Sasa kila mmoja anafahamu mtu mwenye muscles, ana nguvu, ana kifua kimejaa, sema huyu ndo ana nguvu kwa sababu unaziona, sio? Lakini Mtume akataka kuwapa mafumo ambayo ni amiq, ya kina zaidi. Akawaambia hivi, laisa shadidu bisur'a, Mwenye nguvu sio yule anayeweza katika mieleka, anaweza kumwangusha mwenzake, lakini mwenye nguvu yupi? Man malaka nafsahu inda al-ghadab, anaweza kuidhibiti nafsi yake akikasirika. Nguvu hizo unaweza kuziona, lakini ndio nguvu za kweli, sio zile kwamba ana hasira angeweza kuchukua hatua, lakini anaweza kusema kama tulivyosema, tulivyoona watu wa nani, wa Talut waliokwenda kupigana na Jaluti, rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi kafirin fahazamuhum biidhnillah wa qatala Daudu Jaluta. Kwa ukiweza kuwa na subra mahali una hasira, wewe ndio shadid, ndio mtu mwenye nguvu huyo, sio yule mtu ambaye akikosea watu wanapayuka vurugu, tunasema huyu mdhaifu, hana nguvu. Sasa hii ni mifano tu michache nimetoa ili muelewe kule tunapokwenda. Turudi katika mizani. Labda nitoe mfano wa mwisho wa haraka haraka. Wakati fulani Mtume aliwaambia Waislamu katika hadithi, ittaqu nnara walau bishiqqi tamra, bishiqqi tamrati. Aliwaambia mcheni Mwenyezi Mungu japo kwa kipande cha tende, yani unakitoa kwa ajili ya kusaidia mtu. Haya, umekosa hicho kipande cha tende, fanya nini? Fa in lam tajidu fa bikalimatin tayyiba, ukikosa basi mche Mungu kwa kutoa sadaka ambayo ni neno zuri. Turejee sasa katika uhusiano wa uadilifu na mizani. Sasa mizani si tunaijua sote, tunaifahamu, lakini Mungu anatuambia kuna mizani nyingine ya kimaana imejaa ndani ya Qur'an, na hapa nataka tusikilizane, ndio mahala tulipokusudia. Laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana. Ni mizani gani? Baadhi ya ulama wamesema mizani tunaijua. Mimi nakuulizeni, siku ya Kiyama amali zetu zitapimwa kwa kitu gani? Si kwa mizani. Haya, mbona leo hii ukienda sokoni ukahitajia upimiwe amali kwa mizani, haiwezekani? Qur'ani inasema man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin, man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Haya, mizani gani hii? Mtu muovu aliyopindukia, fala nuqimu lahu waznan, atakosa uzani siku ya Kiyama. Kwa hivyo kumbe ukiswali amali ile inapimwa kwenye mizani, lakini mizani ya kimaana, sio mizani ile unayojua. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwamba amali zetu zitapimwa na zinapimwa na zitawekwa. Man thaqulat mawazinu, yule ambaye amali zake zitakuwa nzito zikazidi, ataishi maisha ya kuridhiwa. Fi ishatin radhiya. Ukitizama neno radhiya ni kama isha ndio inakuwa radhiya, lakini makusudiwa ni ishatin mardhiya, maisha yenye kuridhiwa. Lakini imekuja kama fa'il radhiya, na maisha hawezi kuridhia, lakini maana yake mardhiya, maisha yaridhiwa na Mungu. Haya maisha madogo haya, lakini kwa sababu ile mizani amali zimekuwa nzito. Sawa. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo tuko pamoja. Tukisoma katika sura Ar-Rahman, Mungu anasema hivi: was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan. Mungu kanyanyua mbingu akaweka nini? Mizan. Alla tatghaw, wametaja mara ya pili, wada'aha rafa'aha wa wada'a al-mizan. Pili, alla tatghaw. Tatu, wa aqimu alwazna bilqisti wala tukhsiru mizan. Neno limetamkwa mara kadhaa hapa katika katika sura Ar-Rahman. Lakini haina maana kwa mizani zote zinazotaka ni moja hapa, ni mizani mbalimbali, kwa sababu kuna mizani aliyoweka Mungu, wadaa al-mizan, alafu kuna mizani tunatakiwa tuiweke sisi, aqimu wazna, sisi tusimamishe kipimo, alafu kuna kipimo Mungu kakiweka, sio? Hatuna muda wa kujadili mizani ya kwanza ni ipi, ya pili ni ipi, ya tatu ni ipi, muda wetu utakwisha. Lakini kuna ikhtilafu baina ya ulamai kwamba wasamaa rafaaha wa wadaa almizan, na mbingu amezinyanyua Mwenyezi Mungu akaweka mizani, akaweka kipimo. Kipimo hiki ni kipi? Baadhi wamesema akawekeni kipimo katika maisha yenu, mizani. Na baadhi wakasema kama Sayyid Shurba, mizani katika mbingu. Tuanze na hilo kwanza. Haya, katika mbingu na ardhi na vyote vilivyomo kuna mizani, hakuna mizani? Kuna kipimo, hakuna kipimo? Yaani kwa mujibu wa Qur'ani, hata milima hii ambayo ukitizama sisi ukanda wetu hapa Moshi, Kilimanjaro na Arusha, ndio tuna mlima mrefu kuliko yote Tanzania, namba moja, na mlima wa pili na mlima wa tatu, sio? Mnaifahamu mlima Kilimanjaro, mlima Meru na mlima Hanang, ukanda wetu, sio? Lakini hii milima imewekwa tu hivi hivi. Milima si mizani ya Mungu kubalance ardhi hii, waljibala autada, sio? Na kwamba amefanya majabali kuwa ni vigingi, kama vile unapoweka hema wewe kuhakikisha una, nataka hili neno kwa wanaofahamu Kiarabu, Kiingereza, hata asiyejua neno kubalance, sote tunalifahamu, ndio mizani. Kwa sababu unapoweka mizani na ina balance. Na turudi katika uadilifu, kwamba uadilifu, rudi katika neno insafu tulisoma, kutaka kubalance. Kwa hivyo ukitizama sayari yetu na dunia yote kwa ujumla na ulimwengu unatawaliwa na mizani. Bila mizani hakuna maisha. Mungu kanyanyua mbingu akaweka mizani. Subhanallah. Kwa hivyo hata sayari yetu sisi hapa ilipokuwa imekadiriwa, imewekwa kwa kipimo, imewekwa kwa lugha nyingine kwa mahesabu. Sisi ni sayari ya tatu, sio kutoka katika jua, alafu kuna nyingine zinazofuata nyuma. Hivi tungekuwa mbele zaidi, tungekuwa ya pili, hali ya hewa ingekuwa hivi? Jamani, hii si jiografia ya primary, sio? Hali ya hewa ingekuwa hivi? Hapana, ingekuwa joto zaidi, Alafu tungekuwa ni ya nne ya tano huku nyuma, hali ya hewa ingekuwa hivi? Hapana, ingekuwa nini? Baridi zaidi, tusingeweza kuishi. Kwa hivyo hapa tulipowekwa na kiwango cha joto na distance, masafa baina ya sisi na jua ni mizani, ni kipimo, nacho ni kipimo cha Mwenyezi Mungu. Katika maajabu ya Mungu ni kwamba pale unapolitizama jua, sisi tunaitwa kwamba sisi tunaishi katika familia ya jua, kwa maana ya kwamba jua ndio mwenyewe, alafu sisi wengine wote sayari zetu hizi zinalizunguka jua, sio? Haya, swali ni kwamba tuko peke yetu sisi na jua? Hapana, sisi ni kisehemu kidogo tu, Lakini ulimwengu huu, hizo nyota unaziona nyingi huko juu ziko mbali sana, ziko mbali sana, tena nyingine ni kubwa kuliko jua, na zenyewe zina ni familia. Hai, dunia kubwa kiasi gani sana! Alafu hakuna mambo ya kugongana gongana. Tangu tumezaliwa tumeona kuna mgongano, kila kimoja kinazunguka kwa mhimili wake, sio? Akitoka kinakipa kingine fursa. Nataka muelewe ile maana ya insaf, sio?
Kwa hiyo kinaishi. Hata baadhi ya ulama wamesema maana ya kwamba kila kitu kinamsabihi Mwenyezi Mungu ni kwamba hakitoki katika kanuni na makadirio kilichowekewa. Maana yake ni taa kwa Mungu, ni tasbihi. Kiko pale pale, hakimuasi Mungu kikaacha kwenda katika utaratibu uliowekwa. Kwa hiyo hii ni mizani ya Mungu. Alafu kuna siri za ajabu, nataka nidokeze tu tumuelewe Mwenyezi Mungu kupitia mimbari hii, kwamba sisi tuko safarini tu, safari haijasimama tangu. Jamani, hii nyumba, hili jengo, hichi chombo tulichokipanda dunia, si kinazunguka, si kinasafiri? Tena kinasafiri namna hii, safari mbili, sio? Safari moja inatuletea usiku na mchana, nyingine inatuletea mwaka. Na dalili ni kwamba kuna kipindi cha joto, kuna kipindi cha baridi, sijui kipupwe, kutokana na safari. Kwa hiyo sisi tuko safarini tu, fi falakin yasbahu, angani, sio? Tunakwenda wapi? Allahu a'lam. Lakini sote katika safari yetu tunazunguka jua, alafu na jua lenyewe kuna safari. Ukisoma ulamani vitu vya ajabu, na hivyo vinasafiri pia, na vingine vinasafiri. Na sisi tukilitizama jua, unadhani nani katika sisi amewahi kuliona jua mahala pake lilipokuwa? Tuwaulize hebu kila mmoja kunyanyua mikono, sababu tunaliona kila siku. Lakini nikikwambieni kwamba hujawahi kuliona jua likiwa mahala pake, hamwezi kuamini. Bali huwa tunaliona wakati lishaondoka pale, kwa dakika kama 8 lishatoweka, si ndo tunaliona pale. Kwa hivyo liko mahala pengine wakati huo, na hatutoona ila baada ya dakika 8. Na wakati huo tukilitizama lilikuwa pale dakika 8 zilizopita. Sio kama mnaweza mkaelewa kwamba masafa kila yanapokuwa marefu, kile kitu ukikiona kama ni kikubwa utakiona, lakini kishaondoka pale hakipo. Ndio maana uqsimu fala uqsimu bimawaqi'in nujumi, Mungu anaapa kwa sehemu zile za nyota, sio maanake pale ni katika mauqi tu, lakini sio mahala ilipokuwa, kuonyesha namna Mungu aliweka mambo yake. Yaani kitaalamu wanasema kuna kasi ya kusafiri vitu, si unasema basi hili linakwenda kilomita 80 kwa saa, limewekewa spidi gani, sio? Haya, kaenda kilomita 120, unasema jamaa anakwenda spidi bwana, atatuua. Lakini sisi wenyewe tunakwenda spidi kubwa kuliko hiyo, tuko kwenye dunia, wala hatuogopi wala hatuhisi spidi kubwa kuliko hiyo. Sasa wamegawa ulamaa wakaona kuna vitu vinakwenda spidi sana, lakini tutavigawaje tujue hizi spidi zake? Kwa hivyo spidi kubwa kuliko yote mpaka sasa hivi inaitwa ni spidi, kasi ya mwanga. Kuna kasi ya sauti Yaani nikizungumza sauti unaisikia wewe. Haya makadirio ya Mungu, sio? Baina ya kitu A na B. Alafu kuna kasi ya mwanga. Nauliza, kasi ya mwanga na sauti ipi kubwa zaidi? Mara nyingi nauliza hili swali. Mwanga, mashaallah. Na dalili ndogo tu ni kwamba ukiona radi wewe na umeme, kinachotangulia ni kipi? Na umeme kisha radi inafuata, lakini vimetokea wakati mmoja. Isipokuwa kile chenye safari zaidi kasi unakiona kabla ya kingine. Tumeelewana? Kwa hivyo wakati unapoisikia radi sio wakati ambapo imetoa sauti, bali ni wakati ambapo sauti imekufikia. Kama umenielewa? Na ndio maana mwanga unauona kwanza, alafu unasubiri radi, kwa sababu kasi ya sauti ni ndogo kuliko ya mwanga. Haya, kasi ya mwanga inapimwaje? Kwa sekunde moja kilomita 300,000. Haya, sekunde moja inakwenda kwa kasi ya kilomita 300,000, sio 300 300,000. Na wamepima wakaona kuna vitu vinasafiri miaka milioni kadhaa havijafika. Haya, hii dunia ni kubwa kiasi gani? Vyote vile vimepangwa kwa mizani, vimewekwa. Rafaha wa wadaa mizani. Nataka tuelewe kwamba Mungu kaumba vitu kwa uadilifu. Mizani maana yake uadilifu.
Maana mada yetu ni si mizani, ni uadilifu, sio? Uelewe kwamba lengo la mizani ni kuleta nini? Uadilifu. Haya, tutizame aya za haraka haraka zitusaidie kuelewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Allahu alladhi anzala alkitaba bilhaqqi wal mizan, Mungu ndiye alishusha kitabu kwa haki na mizani. Hiyo mizani nini? Kuna ulimwengu mpana wa kuzungumza, kwa maana ya kwamba vile vitu vinavyopimwa katika maisha yetu vya kimaana, sheria ya Mungu, albayinat, yote ni mizani ya kupima mambo ya kijamii, kuyaweka sawa. Na Mwenyezi Mungu, al-ardha madadnaha wa alqaina fiha rawasi, rawasia ni milima, kwamba na ardhi tumeitandika tukaweka katika ardhi hiyo milima, wa anbatna fiha min kulli shay'in mawzunin, na tukaotesha katika ardhi kila kitu kwa mizani, kwa kipimo chake, kwa kiasi chake. Kiswahili neno kiasi ni kipimo. Unaona? Neno kiasi, ukisema mimi wewe kiasi chako kiuno ni ngapi? 30. Hicho ni kiasi chako, yani kipimo chako. Ndio Kiswahili fasihi, sio? Kwa hivyo Mungu anasema tumeotesha katika ardhi kila kitu, lakini ni mauzuni. Neno wazni mauzuni. Haya, Mungu kaweka mizani katika kila alichokiotesha. Lengo ni uadilifu usimame katika maumbile ya Mungu. Leo hii wataalamu wanatuambia kukata miti sana ni kuondosha mizani ya Mungu. Mizani ya Mungu amebalance hali ya hewa. Mungu ameweka mizani ya kuhakikisha uadilifu katika hali ya hewa inayomfanya kila mwanadamu aweze kuishi, viumbe viweze kuishi. Ukiondosha mizani ya Mungu katika alivyovipanda, alivyoviweka, alivyoviotesha, ndio hii hali ya hewa tuliosema jana, baadhi ya nchi zimekwenda mpaka 50 na kiwango cha joto, na mwanadamu anaendelea kuondosha mizani ya Mungu. Si Mungu kaweka mizani kwamba hili joto litaendelea kuwa katika hali hii ili nyinyi muendelee kuweza kuishi kwa mizani yake, kwa vipimo vyake. Alafu sisi tunaharibu mizani, alla tatghaw fil mizani, msivuke mipaka mkaharibu mizani, kwa sababu itakuathiri. Ile mizani ya Mungu ikiharibika, maana yake uadilifu unakuwa umeharibika. Na Mungu anaitwa al-adlu kwa maana ya kwamba anachokifanya ni uadilifu katika kuumba, ameumba kwa adili. Ndio riwaya zinasema bil adli qamat as-samawati, kwa uadilifu mbingu na ardhi zimesimama. Nini maana yake? Yaani kwa mizani na kipimo na kiasi, mbingu na ardhi vimesimama. Kwa hiyo kuzidi kwa hali ya joto duniani ni kuharibika kwa mizani ya Mungu aliweka, na hii imetokea bima kasabat aidi nas, kwa sababu ya mikono ya watu. Mungu kaweka, akatuambia tuitunze, sisi tumeharibu. Wa kullu shay'in indahu bimiqdari, na kila kitu Mungu ana kipimo na kiasi, ameweka kwa kipimo. Wa anzalna minas samai ma biqadarin, kwa kipimo. Sasa tutizame riwaya ya Imam Ali inayotufundisha kwamba uadilifu tunaosoma sisi, al-adl, maana yake ni mizani. Si darasa yetu ya leo si uhusiano baina ya uadilifu na mizani, na kuelewa kwamba mizani ina maana pana zaidi kuliko tunaifahamu, na kwamba maisha ya mwanadamu kuanzia katika maumbile ya Mungu yote ni mizani, na mwanadamu akivunja mizani ile uadilifu haupatikani. Akiharibu mizani hakuna uadilifu. Kwa hivyo lazima tudhibiti mizani ili uadilifu upatikane. Sawa sawa ni mizani tunayoijua ile Chombo kile au mizani ya kimaana. Tutakuja huko mbeleni katika haki kuona kwamba mambo ya kijamii, Mungu aliposema fanya, usifanye, aliposema halali akasema haramu, ni kwa sababu ukifanya utasimamisha mizani, usipofanya utavunja mizani ya Mungu ya kijamii. Ukiharibu mizani ya kijamii aliyoweka Mwenyezi Mungu, mambo mengine yote yataharibika. Kwa mfano, watoto wa zinaa wakijaa, mizani ya Mungu ya kijamii inaharibika. Katika urithi inaharibika, katika nasabu, kujua nasabu za watu inaharibika. Mara nyingi nimesema, maana Mungu akasema mauaji ya namna mbili, kuna kuua jamii na kuna kumuua mwanadamu. Na kuua jamii ni kitu kibaya sana, ni kufanya ufisadi, unaua jamii kabisa. Man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jamia. Kwa hiyo kuua mwanadamu na kuua jamii, kuua jamii ni kitu kibaya sana. Unaiua jamii au fasadi fil ardi fakaannama qatala an-nasa jamia. Sasa Imam Ali anasema innal adla mizanu Allah subhanahu alladhi wada'ahu lilkhalq. Ndio mahali shahidi. Uadilifu ni mizani ya Mungu aliyoweka kwa viumbe. Kwa hivyo Mungu anaposema wasamaa rafaaha wa wadaa almizani, ile mizani aliyoiweka Mwenyezi Mungu katika viumbe anatutaka tuisimamishe katika maisha yetu. Narudia kusema kwamba mizani ndicho chombo kinachosimamisha uadilifu, na mizani ya kimaana ndiyo chombo kinachosababisha vile vile uadilifu wa kijamii. Kwa hivyo ukivunja kanuni za Mungu umeharibu mizani ya Mungu kwenye maisha. Yale yote aliyoamrisha Mwenyezi Mungu ni mizani ya Mungu katika maisha. Sasa jana tumezungumza kuhusu insaf, leo tunazungumza kuhusu mizani, na utaona namna ambavyo maneno haya yanafanana. Kwa hivyo suala la mizani linahusu pande mbili, sio au zaidi. Suala la usawa linahusu pande mbili au zaidi. Suala la insafu linahusu pande mbili au zaidi, kwa maana kuhakikisha kwamba katika jamii hakuna dhulma, kila mmoja anapata kama mwenzake. Lakini tukasema kwamba sio kila usawa ni uadilifu. Maana yake ni kwamba katika maisha ya kijamii ile mizani ya Mwenyezi Mungu na yale ambayo Ahlul Bait wametufunza inamfanya kila mmoja mwenye kustahiki jambo fulani analipata, kwa sababu tumesema hivi, hakuna usawa katika kila kitu. Ikiwa hakuna usawa katika kila kitu, ina maana kwamba kuna kustahiki mtu zaidi kwa sababu ana sifa tofauti na mwingine za ziada. Na hivi ndivyo Qur'ani inatufunza. Sasa tukija katika madrasa ya Karbala na namna ambavyo Imam Hussein amejaribu kutumia mizani, hatuna muda, tulitaka tuyaseme na tuyasome. Katika mizani ya kimaana aliyoitumia Imam Hussein kwa jeshi la Yazid, aliwataka wapime, wampime Hussein na Yazid. Wale walokuja wamekuja kupambana na Imam Hussein, wamekuja kumuua Imam Hussein. Na mwanzoni walikuwa ni wafuasi wa nani? Wa Imam Hussein. Waliandika barua, riwaya zinasema zaidi ya 100,000. Lakini Mwenyezi Mungu katupa chombo cha kupima, katupa mizani ya akili, katupa fitra. Imam Hussein anataka kuichokonoa, anataka kujiweka katika mizani yeye na Yazid. Anawaambia, jamani, Nyinyi hamnifahamu mimi. Hiki kilemba nilichokivaa hamkijui kwamba kilemba cha Mtume? Hili joho nilolivaa mimi sio la Mtume hili? Je, huu upanga nilokuwa nao sio bwana Mtume? Mimi sio mtoto wa binti ya nabii wenu? Alikuwa anataka kuwavalisha miwani, kuwapa mizani ya kupima baina ya yule wanampigania na huyu anayempiga, waweze kupima, wajue mizani gani ina uzito zaidi. Na bwana na Imam Hussein kwa khutba yake kwa watu wale hakuwa anakata tamaa mpaka dakika ya mwisho. Na tunasema mara nyingi unapokuwa muballigh, unataka kufikisha jambo la Uislamu, usikate tamaa. Au umekuja kumuua, lakini aliweza kuwachuma, aliweza kumfanya Hurr ibn Yazid ar-Riyahi akahama jeshi la Ubaydullah ibn Ziyad, kwa sababu aliwapa mizani ya kupima mambo, kama alivyosema tangu mwanzo kabla hajasafiri, akasema mithli la yubayu mithla. Nataka muangalie mifano ya watu wawili. Baada ya kueleza wayazidu rajulun fasiqun fajirun sharibul khamri, akataja sifa mbaya nyingi za Yazidi, kisha akasema mimi. Kwa hivyo ni kupima baina ya vitu viwili, sio baina ya Huseini na Yazidi, kisha kupa upande mmoja wa kwamba anamiliki nini, ana sifa gani, ana maudhui gani, alafu na yeye akasema mimi siwezi kumbaye mfano wake, sio yeye tu, mfano wake yoyote mwenye sifa kama hizi. Sasa ilibaki tu kwa mtu aweke wawili hawa katika mizani, kisha aone man thaqulat mawazinuhu ni nani, kisha aamue atakuwa na Yazidi au na Hussein. Ndugu zangu, leo ni siku ya saba kwa magharibi hii, usiku huu siku ya saba inaingia. Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam iko katika ardhi ya Karbala, jangwani. Hakukusudia yeye kwenda pale. Pale aliweka kituo tu. Kaweka kituo kwa sababu kuna maji na safari ni ndefu. Kaweka kituo kwa sababu jeshi la adui limekuja likamziba asiende mbali. Ashaambiwa kwamba imma urudi au tupambane, ukitaka salama yako rudi. Kwa hivyo hakukusudia ardhi ya Karbala, japo aliambiwa kwamba hapa ni mahali patakapotokea mauaji, na alipofika akauliza majina mbalimbali, akauliza panaitwaje, panaitwa Nainawa, panaitwa kadha, panaitwa kadha. Mwisho akapatambua kwamba hapa nimeshawahi kusikia habari zake, akasema huna mahattu rihalina, hiki ndio kituo cha safari yetu, ndio mizigo yetu tutaishusha hapa. Akijua kwamba sasa hapa bwana kuna mto karibu, wakakaa pale wakinywa maji. Wakaja maadui wakiongozwa jeshi la watu 1000 wanaongozwa na Hurr ibn Yazid ar-Riyahi, Mungu amrahamu, mtu huyo ambaye Imam Hussein alimuita kwamba umekuwa huru kama alivyokuita mama yako, kwa sababu alikubali kubadilika. Mizani ile ya Imam Hussein ilimbadilisha, akahamia jeshi la Imam Hussein. Wakawapa maadui maji, wakawanywesha, sio kuwapa, tunakuwasaidia pia kwa nyesha. Kuna wakati unampa maskini, lakini kuna wakati unamsaidia pia maskini kula. Maanake kuna mtu ambaye ukimtizama ni mlemavu, ukampa chochote ili aweze kula, lakini kuna mwingine hampi tu, anamlisha kabisa. Hii ni marhala mengine, sio? Kwa hivyo waliwanywesha pia kuwasaidia wale ambao walichoka na kiu na wakawa dhaifu. Imamu alisimama kuwa kunywesha maji mtu. Lakini hii siku ya saba inaitwa siku ya Al-Abbas. Al-Abbas alayhi salam anayejulikana kwa jina la Abul Fadl Abbas. Huyu ni mtoto wa Imam Ali, mtoto wa Fatima Ummul Banin.
Mama ambaye alipigana kisawasawa, mama wa Karbala. Ni siku ya Al-Abbasi, ni siku ambayo katika msimu wa vikao vyetu hivi lazima tuhitaje kwamba ni siku ya maji. Kama ulimwengu una siku ya maji duniani, ndio siku hii. Ingefaa iwe ni siku hii. Ni siku ya kutaja maji kwamba ni haki ya kila mtu. Ni siku ambayo familia ya Mtume ilifanyiwa hisara, ilifanyiwa vikwazo vya kutengwa na maji, kuzuiwa kupata maji, watoto wakina mama, vifua wakina mama vikakauka. Ni siku ambayo shujaa huyu Al-Abbasi aliamua kuingia katikati, akapasua safu za maadui, akaweza kuvuka kwenda mpaka mto Furati, kwa sababu aliamini kwamba maji yakipatikana ndio petroli itakayosafirisha familia ya Mtume katika vita vyao. Watu hawa hali imekuwa ngumu, jua ni kali, akiba ya maji imekwisha, alafu jeshi limekaa limezuia la Yazidi wasipate maji. Maji ambayo ni haki ya msingi ya mwanadamu. Sasa kwa nini tusizungumze kuhusu maji katika siku hii ya leo? Kwa nini isiwe ni risala ya kimataifa kuhusu maji ambayo bado ni tatizo duniani? Hivi mnajua kwamba Marekani penyewe bado kuna foleni za maji watu? Leo mnaiona nchi imeendelea, bado kuna matatizo ya maji baadhi ya maeneo mengine. Hivi unafahamu kuna nchi zimepigana vita kwa sababu ya maji? Na wataalamu wanasema vita vijavyo ni watu kugombania maji, vyanzo vya maji. Kama ambavyo hapa kwetu wakati akiwa Mzee Lowassa waziri mkuu, palitokea mtikisiko fulani kuhusu maji, sisi na Misri na wengine, vyanzo vya mto Nili, nasema mto Naili, mto Nili Kwamba huu mto Naili sisi ndio tunaupa maji yanatoka huku kwetu, na ndio mto pekee ambao unatoka kusini kwenda kaskazini. Unatoka huku kwetu chini unakwenda kaskazini, ambapo ni wapi? Misri. Hivi wa Misri bila mto Naili kuna maisha? Ndio kila kitu, ndio kilimo, ndio usafiri, ndio uvuvi, ndio umeme, ndio kila kitu. Maji ni zaidi ya kunywa, maji ni uhai. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, ndani ya Qur'ani ni katika mizani ya Mungu inayobalance maisha, kwamba bila maji hakuna uhai, sio kwa kunywa tu. Maji ni nishati pia inayozalisha umeme. Maji ni vyombo. Sisi mnafahamu kwamba asilimia kubwa ya vitu vinavyosafirishwa duniani vikawafikia watu ni kupitia maji. Hapa vitu vingi tumevivaa sisi vimepita masafa marefu, safari ndefu kuliko safari tumewahi kusafiri sisi. Kutoka China, kutoka wapi na nini, mavazi, vitambaa mpaka vikatuletea. Magari yote mnayoona ya asilimia kubwa, yaani muona mtu ananunua gari anapakiza ndege gari yake, kama yupo wachache hapo, inawezekana, sio? Lakini yote mnayoona yameletwa kupitia maji, maji, maji. Haya, ndani ya maji tu kuna vitu vingapi tunakula? Aina ya samaki na vingine. Kwa hiyo maji ni uhai, na dunia hii Mungu akaifanya asilimia kiasi 70 ni maji. Bali na mwanadamu yeye mwenyewe ndani ya mwili wake ana maji mengi. Sasa wamezuiwa kupewa maji, hali ni ngumu. Al-Abbas akaingia katikati, akaenda akapambana mpaka akayateka maji, lakini kurudi kuyaleta maji kwa familia ya Mtume ikawa ni tabu. Na kifo cha Al-Abbasi kilimhuzunisha sana Imam Hussein, kwa sababu wakati wa vita kuna jemedari yule namba moja anayebeba bendera ya jeshi ambaye ni nembo ya upande wenu katika vita, akiuawa sio jambo dogo. Imam Hussein alikaa kainama, akasema, sasa mmenivunja mgongo wangu kwa kufa Al-Abbasi, mmenivunja mgongo wangu, kwa sababu yule nilikuwa mkimtegemea kaondoka, bali nakuwa ni ndugu.
Mambo haya kuhadithiwa ni rahisi, lakini yakikufika unaweza ukaelewa, kwa sababu huyu ni ndugu yake ametoka kwa ajili ya watoto, alafu watoto wanatulizwa, wanaambiwa kwamba subirini, ami yenu, mjomba yenu, baba yenu anakuja sasa hivi na maji. Unajua hadithi hizi kwa watoto, sio kwamba subiri, tulia, msilie, maji sasa hivi mtapata. Mtoto kawaida hajui shida. Mtoto ikiwa hakuna chakula, yeye hajui kwamba baba hana. Katika mambo yanaumiza wazazi ni kuona mwanaye analilia kitu yeye hana uwezo nacho, seuze ikiwa kitu kile kinahusu uhai wake. Ndio leo mkiona yanayotokea kule Palestina muelewe Karbala vizuri, kwamba mzazi anambeba mtoto anaikufa katika mikono yake. Haya si mambo madogo. Tunataka ulimwengu uielewe Karbala kupitia Palestina yanayotokea pale, uelewe madhila yaliyopita katika nyumba ya Mtume, kizazi bora kabisa. Sasa watoto wametulizwa, wanaambiwa kwamba ami yenu, baba yenu, mjomba yenu sasa hivi anakuja na maji, nyama zinashaenda, sasa hivi anakuja na maji. Watoto wanatulia wakiamini kwamba tunaletewa sasa hivi maji. Kisha bwana yule arudi asirudi. Haya, wewe Hussein unakwendaje kuwaambia kina mama kwamba ameuawa? Hao kina mama unawaambia, hiyo familia unawaambia mama yake yuko huyo Al-Abbas. Hao unataka kuwaambia wake zake wapo, watoto wake wapo. Vile vilio utavituliza vipi? Wewe una kilio tosha cha ndugu yako kauka. Maji hayajapatikana na aliyekwenda kuteka hajarudi. Hii ndio siku ya Al-Abbas alayhi salam, mjukuu wa Mtume huyu bwana. Alafu wanamuua, wanaswali, wanahiji, wanatoa zaka, wanaitwa kwamba ni Waislamu. Alafu mimbari za Waislamu zinataka tuseme Yazid ibn Muawiya radhiyallahu anhu. Msiposema hivyo nyinyi mnatukana maswahaba. Hivi ndivyo insafu ndio jana kwa hii. Hiyo ndio adili. Mungu anasema, je, tuwafanye mujrimuna wale waovu kama waumini? Sio Mungu amekataa hivyo kwamba muovu asiwekwe sawa na mwema na muumini, kwa sababu sio adili, sio insafu, sio usawa. Al-Abbas ameweza kupita katika ile njia, amekwenda ameteka maji. Alafu tizama madrasa ya Karbala hiyo, alipofika yeye mwenyewe ana kiu, alafu nafahamu maji yenyewe ya mto, maji baridi katika jangwa, maji baridi tamu. Cha kwanza akayachota maji kwanza anywe, akakumbuka kwamba nilowaacha hali yao ikoje, akamwaga. Wallahi siyanywi, kwa sababu wenzangu hali yao iko vile, mimi ninywe maji. Haya, katika sisi wangapi wako hivyo watu kwamba wenzangu hawajala mimi nile, wenzangu hawajapata mimi nipate? Si ndio insafu tuliosoma jana jamani, kwamba angalia mwenzako kabla yako, upate wewe na apate yeye, ndio adlu, ndio insafu. Akakataa kunyanywa maji kwa sababu aliowaacha hawana maji. Kwa nini anywe yeye watoto hawajanywa? Leo sisi wazazi, yuko tayari mtu apite mtaani huko ale chips ya shida kisawasawa na kuku, alafu ndo atoke aende nyumbani kwake. Akifika, mimi sijisikii leo, kuleni tu. Yaani ufikiriwe hata ukialikwa kwamba na ubebe kitu kidogo upeleke nyumbani watoto wale. Kwa mimi nimealikwa leo hii nimekula vizuri, lakini na wanangu vipi? Ukanunua angalau wanasema teka wewe ukapeleka. Kwa hivyo akatoka pale akiingia katikati kwamba apeleke maji, jamaa wamemvamia. Lengo ni kumpiga yeye, lakini lengo vile vile ni kuhakikisha yale maji hayafiki. Bwana huyo Al-Abbas alikatwa mkono.
Na kama mimi na wewe tungekatwa mkono, ingebaki safari yote ingekwisha, ningebaki kuuguza mkono mkilia, sio? Bwana akahamisha chombo kile cha maji kwenye mkono mwingine. Kila akiendelea kupambana na mabwana wakamkata wa pili. Haya, imagine ushakatwa mikono yako miwili, huna cha kuweza kushikia kitu. Akaenda chini yeye akauma kwa meno kile chombo akakinyanyua, nataka afikishe maji. Wewe unadhani jambo dogo hili bwana? Na alipokuwa akienda, kilichotokea ni kwamba mmoja katika maadui akalenga kile chombo, maji yakamwagika. Maumivu yake ya kukatwa mikono hayakuwa makubwa kama maumivu yake ya kumwagwa maji. Unapobeba himma wewe ya kusaidia mtu mwingine, kuna mwanadamu yuko tayari yeye aumie, lakini mtu apate. Hao wachache sana duniani, aliyekuwa tayari aumie lakini mwingine apate. Si leo si tuko katika maisha yetu tu, kuna ndugu wangapi? Ndugu zangu, jamani, haya madrasa tumesema ni chemchemi ambayo haikauki kimaarifa. Wangapi leo hii wanadamu, manake sasa hivi maradhi ya figo yamekuwa ni tatizo kubwa sana, mpaka watoto wadogo, watu wanakwenda kusafishwa figo kila siku. Lakini swali ni kwamba kwani haiwezekani kubadilishwa figo? Inawezekana, lakini huwezi kubadilisha figo mpaka awepo mtu mwenye figo salama ajitolee. Haya, wenye kujitolea figo kwa ajili ya ndugu zao wako, na unaambiwa ukitoa moja wewe utaendelea kusurvive tu, hata hamna tatizo. Kama vile Mwenyezi Mungu kama kwamba alituwekea spare tire, kwa mwanadamu anaweza kuitoa na maisha yakaendelea, lakini wangapi wako tayari? Wakati mwingine ni ndugu yako, wakati mwingine ni baba yako, wakati mwingine ni mwanao, lakini wewe ukalazwa pale, alafu ikatolewa kwako akapewa, hauko tayari, alafu nyote mkanyanyuka mkiwa salama. Nendeni hospitalini pale mkasikie kesi za figo. Itakuwa ni huyu anayekata mikono yake, kisha bado anakwenda mbio apeleke maji, kisha anaumia kwa maji kumwagika, sio kwa kupoteza yeye mikono yake. Na sasa mishale ilipozidi, hana cha kupigana tena. Bwana huyu hana viwiliwili, hana mikono. Ndugu zangu, yuko juu ya mgongo wa farasi, kisha mikono miwili imekatwa na chombo alichokishika kwa meno kimepigwa, maji yamemwagika. Sasa ukishapigwa wewe pale, kinachofuata ni kuanguka. Haya, mwanadamu akianguka anatanguliza nini chini? Unapoanguka wewe, kinachotangulia nini? Huwa ni mikono yako ili kuzuie usiumie. Na hasa mwanadamu huzuia kichwa, ambapo ndio injini yake. Mnaweza kutasawiri hali hii ya kwamba sasa anapigwa, anaanguka, hana mikono ya kuzuia, anaangukaje? Alafu huyo nani jamaa? Ni mjukuu wa Mtume. Na wanaompiga nani? Ni watu ambao bado wanasikia katika misikiti ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, wanakwenda msikitini. Alafu tunatakiwa bado tusitaje hayo, alafu ni dhambi kuyasema. Je, ni uadilifu kunyamaza? Je, ni insafu kunyamaza? Qur'ani ikiwa imetutajia waovu wengi na wema wengi, maana yake nini? Hiyo ni sunna ya Qur'ani, kutaja waovu na kutaja wema, na ni insafu, ndio nusu nusu, mema yataje, maovu yataje, ndio insafu. Wema wataje, waovu wataje, ili tupate kigezo. Kwa hiyo ndio siku ya Al-Abbas ibn Ali ibn Abi Talib, na haya ndiyo yalompata, na sababu ni kupigania maji kwa ajili ya familia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wasayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin. Nas'al Allah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.